Mtazamaji, tuko na watangazaji wa kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM, na leo ilikuwa ni swala zito kweli, kwa sababu tumesikia Alikiba au Barnaba anaoa Alikiba Mshenga. Shughuli ikawa kubwa na wao wenyewe wamevaa sare nyeupe. Dahuu kwema.
Kwema.
Yeah.
Kwema.
Sasa mmetangaza harusi na watu wajala ubwabwa vipi?
Unakuja.
Wewe biriani lipo huku.
Nyie mna haraka tu. Chakula kipo.
Biriani lipo huku kantini twenzetu.
Lakini watu wamesikia wimbo si harusi.
Ndo ajifunze.
Kwenye kusherehekesha jambo, hebu tuambieni ubunifu wenu huu na nyinyi mlivyoshirikishwa kama watangazaji. Sababu wengine wataona mbona hawa wanatumika kutengeneza drama.
Wanatumika ni kweli. Unajua sisi tunafuata kutokana na idea ya msanii mwenyewe anavyotaka. Unajua sababu pia sio kusema kutumika kama drama, hata kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanaona kama mbona kuna baadhi ya kazi ndio mnazipendelea sana. Yaani kwa nini mimi nikitaka kutambulisha wimbo wangu inakuwa simple, lakini kwa nini mwingine akitaka kutambulisha wimbo inakuwa heka heka. Kwa hiyo ni idea ya msanii mwenyewe na namna anavyotaka. Kwa hiyo anakuja na idea kidogo, kwa hiyo tunakaa kwa pamoja, tuna seti jambo, tunaangalia inakuwaje. Kwa hiyo mfano wa utambulisho wa wimbo huu wa Cheketua tulikaa kama wiki moja hivi. Kwa hiyo ilikuwa kila siku saa 7 tunakaa tunalisuka jambo mpaka linakuwa. Na haiwi tu kwa mfano kama ulivyoona harusi kwamba mtu anaimba kuhusu kingine nyinyi mnafanya harusi. Ukiona kitu kinafanyika kutokana na idea ya wimbo wenyewe jinsi ulivyo.
Kwa mtu akisema na wimbo wa waganga waganga pana kiwa kiganga ganga
Tutatafuta namna gani tufanye uganga uganga utokee, lakini kwa sababu mwenyewe amezungumzia harusi na anamwimbia bi harusi na nini, kwa hiyo yeye mwenyewe anakuja anasema jamani, mimi nataka liwe kubwa hili jambo. Kwa hiyo tufanyeje? Kwa hiyo tunakaa pamoja, tunalipanga, tunaangalia tufanyeje. Kwenye kufanya hivyo.
au mambo ya ofisi.
Hapana.
Hatulipwi, tulipwa na nani?
Hapana.
Kwa nini hamjamshauri huyu hajaoa?
Kwa nini?
Nyinyi mnamfahamu kwa muda mrefu kama watangazaji. Sasa hebu oa basi tuunganishe jambo.
Hapana. Jamani, si wasanii, kazi ya sanaa si ubunifu. Yani unajua mtu anapokuwa msanii, yani leo Barnaba angekuja tu na wimbo wake na Alikiba Cheketua afu basi. Isingepata, msingekuja hata nyinyi. Tusingeona Millard Ayo hapa, tusingeona hao wote. Lakini kwa sababu ni msanii, amefanya ubunifu wake kwenye kazi yake, ametaka wimbo wake uwe mkubwa, ndio maana amekuja na idea yake hii. Mimi nafikiri ni kitu kizuri.
Sasa mimi nizungumzie chemistry yenu mnapokuwa redioni, kwenye kazi, kwenye maisha ya kawaida mkoje? Ni mashoga, ni watu mnaotembeleana, ni watu yani ni wale watu wa ukaribu kwamba huyu akitoka hapa kaenda kwa huyu kaenda hivyo.
Tunatembeleana. Kwa kuwezi kutembelea kila siku.
Mashoga sana.
Lakini tulikuwa tuna vitu vya msingi.
Alafu uwezi kusema huyu Husna ni kama mdogo wangu. Yaani ni mdogo wangu. Yaani tunaishi kama family. Yani tunaishi kama ndugu, kama family. Husna akiwa na jambo lake, yani lazima niwepo. Mimi nikiwa na jambo langu lazima Husna awepo.
Unaweza kwenda kuomba chumvi kwa Geah?
Si mbona vitu vidogo sana.
Kweli?
Chumvi tu.
Chumvi, nguo, kanga, adira, kila kitu.
Ila muishi pa sehemu za karibu.
Hapana, mimi naishi mbali sana. Kigamboni, Geah anaishi.
Mburahati. Huyu yani ndio hivyo, mlikuwa mjaanza wakati huo, lakini wakati Husna anaolewa, kitchen party yake, yani ungekuwepo ndo ungeelewa nini ambacho namaanisha.
Kwa kwenye hadi yani wenza wenu wanaelewa kwamba hawa licha ya kazi
Licha ya wenza mpaka wazazi, mpaka mama yake
Huyu mume wake asipompata ananipigia mimi simu.
na mume wake yule asipompata ananipigia.
kimeo hapo hapo kuna kimeo gani cha huyu Lisovu alidanganya kwa mumeo alafu wewe ndo kapiga.
Wewe una adabu hebu.
Kuongea.
Hamna kimeo chochote nilicho.
Bana, ni watangazaji wa Clouds hapa tumepiga nao story. Wana ushoga pamoja licha ya kwamba wanafanya kazi pamoja, umewasikia. Hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Video, niko na Zuchi pamoja na Edwin.